Burudani.
Burudani na udaku.
Burudani na udaku.
What's up, yo? This is 50 Cent. Hey, it's David Guetta.
What's good? This is Nicki Minaj. Hey, what's up? It's Katy.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Yo, mambo vipi, mambo vipi? What's up? Hustle time, na kama kawaida hatuchezi na kazi sekta baba. Ready ku add some flavor into your Monday, umekaa vizuri wazi.
Burudani na udaku.
Kwa kawaida mademu wengi huacha wapenzi wao kwa sababu ya kipekee ya kucheza mechi za nje ya mahusiano. Hata hivyo, huenda hili likabadilika kutokana na ushauri kutoka kwa mwanamitindo Huddah Monroe. Huddah kupitia Instagram account yake amesema yeye kamwe hawezi kumwacha mpenzi wake kwa sababu ya kumcheat. Hata hivyo, mwanamitindo huyu ameelezea kustaajabikia tabia ya wanaume, haswa wanaume ngozi ngumu, African men, jinsi wanavyodanganya ovyo ovyo bila sababu maalum. Mtu wangu, cheating is not a big deal. Pigia mistari kauli ya Huddah Monroe.
Burudani na udaku.
Tukisalia kwenye swala zima la mapenzi, itakaa vibaya nikikosa kuchapia hii. Sikiza, wiki chache tu baada ya kumzawadi mpenzi wake gari aina ya Volkswagen iliyomgharimu shilingi milioni 1.5, mambo yamegeuka ghafla katika uhusiano wa Noti Flow na Kingalami. Baada ya kupata tetezi za chini ya nyasi kuwa mpenzi wake alikuwa akicheza mechi za away, Noti Flow anasema wakati Manchester wakipokezwa kichapo na Arsenali, alifanikiwa kumfumania mpenzi wake Kingalami akipokezwa mabusu motomoto na mwanaume langoni kabla ya lango kufungwa, ishara ya kipenga kupulizwa. SA official kabisa hii. Noti Flow na Kingalami hawana mkataba, free agent transfer hii, kazi kwako.
Burudani na udaku.
Tukiwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wafuasi wa dini ya Kiislamu wanaendelea kuzingatia kanuni za mwezi huu mtukufu. Hata hivyo, kizaazaa kimezuka nchini Tanzania baada ya kubainika Diamond hazingatii haya, ikisemekana anawakumbatia wanawake kiholela katika mwezi huu mtukufu. Inasemekana star huyu wa Bongo Flava hazingatii kanuni za Ramadhani, ambaye haikai freshi kwa mtoto wa Kiislamu. Hii hapo majibizano ya Baba Levo na Mwijaku.
Pumbavu leo watu wanafunga, anafanya show, anashika wanawake, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Na sasa nini? Sasa
Ndugu yako mwambie ache upumbavu, mtoto wa Kiislamu yule.
mziki hauna matabaka hayo. Mziki hauna matabaka hayo.
Hapana, mtoto wa Kiislamu yule, mtoto wa Kiislamu amefunga, anakumbatia wanawake, amekumbatia wanawake.
Mbona wewe unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe mbona unaongea uongo mwezi wa Ramadhani? Wewe na mimi nasema hivi, Mwijaku amefunga na anaongea uongo
Wewe unamharibu, unamharibu. Yule ni mpumbavu. Hawa ndio wanamharibu.
naomba
Hawa ni mafirauni, makafiri wanamharibu.
wao kafiri gani?
Sio Waislamu hawa. Unamharibu, unamharibu, unakosea.
Wewe unaongea uongo na ukiwa umefunga.
Unamharibu. Unamharibu.
Usinge paniki.
Anakumbatia wanawake, anaongea urongo, yupo. Naam.
Anyway, hiyo imekuwa burudani na udaku Monday edition. Mimi najulikana kama Kim. I'll see you in the next one. Bye for now.
What up, what up, what up, what up? It's your boy, Jay-Z.